Ukiendelea kuusumbua ubongo wako kwa maarifa sahihi zaidi, basi utatimiza lengo uliyoweza kulipanga. Karibu tena mtazamaji wa Huwa TV kwenye uchambuzi wa magazeti Julai 5 mwaka 2020, na furaha kubwa sana ya kukualika popote pale ulipo ambao unatufuatilia. Usisahau tu kusubscribe channel yetu ya Huwa TV na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi naitwa Steven Lutumo. Nianze kulitazama gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Watano wapitishwa urais CCM Zanzibar huko ukurasa wa pili. Kamati maalum ya CCM Zanzibar yapata majina matano kupelekwa halmashauri kuu ya kamati kuu Dodoma, yafurika kusubiri vikao hivyo. Chadema waanza mbio urais, Lissu awa wa kwanza achukua fomu. Wanaotajwa kupenya tano bora urais Zanzibar, kuna habari picha zikionyesha Profesa Makame Mbarawa, yuko Hassan Mwinyi, wapo hapa viongozi mbalimbali. Lakini wanafunzi watatu wafariki dunia kwa moto da, ukurasa wa tatu. Baada ya masikitiko hayo. Gwiji la habari, Habari Leo Jumapili, watano CCM wapenya mchujo urais Zanzibar, katika ukurasa wa pili. Bweni la shule la ungua watatu wateketea, ukurasa wa pili. 2000 walioingia Kiharamu waondoke, aagiza Majaliwa, ukurasa wa tatu. Gazeti lenyewe la Mwananchi, Lissu afungua pazia la urais Chadema, wakala wake amchukulia fomu, asema ndiye turufu wa ushindi uchaguzi Oktoba, watamjazia na kumtafutia wadhamini. CCM Zanzibar yaibuka na majina matano ya wagombea urais. Mikoa miwili yakabiliwa na uhaba wa mafuta. Wagombea sita wajitokeza kuwania urais kupitia NRA. Ni katika kurasa wa pili. Wanafunzi watatu wateketea bwenini. Gazeti la Mzalendo, watano CCM Zanzibar wavuka kiunzi cha ukwanza uraisi. JPM azidi kuungwa mkono urais 2020. Mwanasiasa mkongwe Kimiti abomoa wapinzani. Nianze kutazama katika ukurasa wa nyuma, nianze na gazeti la Mtanzania. Yanga Azam FC vitani tena, Simba nayo kusaka pointi tatu na heshima kwa Nanda huko Mtwara. Klopp hana mpango wa mkataba mpya katika ukurasa wa pili. Lakini gazeti lenyewe la Habari Leo ukurasa wake wa nyuma, kimbembe ni Yanga Azam, Klopp awakata maini chipukizi Liverpool, Shishimbi atoa somo. Gazeti la Mwananchi, mtihani mpya Yanga Simba viwanjani leo, laandika hivyo. Zidane ataka Messi asiondoke Barcelona. Gazeti la Mzalendo ukurasa wake wa nyuma, Simba Yanga mzigoni leo, laandika hivyo vizuri kabisa. Nikilitazama gazeti lenyewe la gazeti la Mwanaspoti ukurasa wake wa mbele, gazeti la Mwanaspoti laandika Elmel aimaliza Simba kijanja leo. Vipi Jumapili, Biashara na Yanga saa 10 kamili jioni uwanja wa Karume. Vile vile Ndanda na Simba saa 10 jioni katika uwanja wa Nangwanda sijaona. Bench kumponza Kagere Msimbazi. Oh, Simba saruti za kutosha. Samatta kuipa surprise Liverpool. Da Ozelim mambo mazito Arsenal. Gazeti la Mwanaspoti limeandika hivyo. Imeisha hiyo. Auba anataka pound 250,000 kwa wiki abaki Arsenal. Mwafrika huyu kutokea Gabon. Mimi niseme asante sana kwa wewe mtazamaji wa Huwa TV ambaye tumefuatilia na kwa ukaribu wa juu sana kuna uchambuzi wa magazeti Julai 5 mwaka 2020. Mimi naitwa Steven Lutumo, nikutakie tu utazamaji mwema na usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kwenye kurasa zetu za Instagram. Tunatumia Huwa TV, Facebook Huwa TV.